Because of you today, God is going to release something in your hands that when people in your generation will look at you, villagers will come just to write stories of where you were born, just to come and write history and biography of where you were born.
Yes. Amen. Yes. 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 Yes.
Because of you, the marvelous things that your business is going to acquire, they will want to know, how did you started it?
Yes. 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 Yeah.
Amen.
How?
Yes.
Ulianzaje hii biashara?
Yes.
Maana kile Mungu anaenda kuachilia juu yako.
Yes.
Yes.
Leo walikuwa wakutafuti, hata wajui jina yako, hawajui kijiji gani umetoka, familia gani umezaliwa, lakini kuna kitu Mungu anaenda kutenda siku ya leo.
Yes. Yes. Yes.
Yes.
Kuna maono inaenda kuachiliwa siku ya leo.
Yeah.
Kwa hiyo ndoa inavunja rekodi kwa jina la Yesu.
Yeah.
Amen.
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 I don't care if you are 50 and a Gen Z will marry you.
Yes. Amen.
Hey.
That newspapers will come to write stories.
Yes.
How? How?
Yes.
How?
How?
I don't care if you are Gen Z here, but you'll own a multi-millionaire company.
Yes. Amen.
Multi-trillionaire company.
Amen.
Amen.
That they will come to know how.
Yes.
Is it wash wash? Or what happened?
Oh, yes.
You will tell them, I am a great thinker.
Amen.
I carry a great God.
Yes.
The one who is in me is greater.
Yes.
The greater that I am.
Yeah.
Yes.
You will break record in your village. You will break record in your family. They will call you devil worshipper.
Amen. Yeah.
They will call you Freemason because they are used to poverty.
Yeah. Yeah.
But my God today, who is going to do exceedingly, abundantly, beyond what you are praying today, beyond the vision you are opening today.
Yeah. Hey. Yeah. Yeah.
That is the God of Apostle Peter Manyuru, the story changer.
Yes. Yes.
Today, God is rewriting your story in the name of Jesus.
Yes.
Amen. Amen.
God will do something that even if they tell you to stand and explain, you will not have, you can never even remember how it started.
Yes. Yes. Amen.
Because by the time God will take you where you are going, you will not even have a clue to remember where you are coming from.
Yes.
Amen.
You say, I don't know even how I reached here.
Yes.
God is lifting you from glory to glory.
Amen.
From glory to glory.
Amen.
The visions of driving cars.
Yeah.
The vision of going international. You will go international in the name of Jesus.
Yeah. Amen.
Whether you like it or do not like it.
Yeah.
Whether you have passport, you do not have passport.
Yes.
Yeah.
Today, God is opening ways in the name of Jesus.
Yes. Amen.
You will find yourself in America. You will find yourself in Canada.
Amen.
You will find yourself in Japan.
Amen. Amen.
You will find yourself somewhere where you cannot even explain what happened.
Yes. Amen.
Amen.
I prophesy today that vision in your life today, it is coming to you in the name of Jesus.
Prophesy. Yeah. Amen.
Vision for money is coming to your life in the name of Jesus.
Amen.
Vision for business is coming to you in the name of Jesus.
Amen.
I prophesy to you money in your hands in the name of Jesus.
Prophesy.
Amen.
Money your hands have never touched.
Yes.
Money you have never imagined. You will be counting monies, but you will be counting money.
Yes. Yes. Yes.
Money, money, money in your hands. Money in your hands.
Yeah.
Money in your hands.
Yeah.
Money.
See.
Money.
Hey.
Money.
Yeah.
Money.
Yeah.
Money is coming. Vision for money. Vision for money. I release in the name of Jesus.
I receive.
Watu wanapenda pesa. Even you like money. You like money. This one, the mind is Tight. My sister, your mind is tight. Eh?
Yes.
These days, hata maisha yako huelewi.
Hata nafikiria kwenda home kesho.
Eh.
Nyumba inafungwa.
Eh, unaona? Her mind is tight. Once your mind is tight, you cannot think great. What will you use to think great? What is going to use to think in that vision? That in this vision I need to buy a car. I need to work hard. Yeye anafikiria kwenda nyumbani. Hata nyumba inafungwa. Na hakukuwa hivi.
Biashara kubwa.
Kubwa sana.
Kafunga.
Hey.
Kaachwa na madeni.
Ehe. Dakuzimu. Fungua pesa. Fungua akili yake. Toa akili kwa mtungi. Enda kuzimu. Enda. Ingia. Ingia moja, ingia mbili, ingia tatu, you are free. In Jesus' name.
Amen.
Simamisha. Niangalie na kurudishia biashara yako. Yes. Too heavy. Pokea. In Jesus' name.
Amen.
Pita hapa mbio. Speed. Naachilia speed kwa miguu yako.
Power.
Jesus' name.
Amen.
Amen.
She had a very big business. Ndio wewe uelewe the kind of life you are living is not the intention of God. I want you to believe God today that there is something that God is going to release in your life.
Amen.
By the touch of Apostle Peter Manyuru.
Yes.
Nataka uelewe kitu moja. Life is spiritual. And the enemies and the people in this other kingdom, they are very serious. I wish sometimes you could hear, if you don't believe the demons, hear physically from people who have been in the other kingdom, how they confess, what they do in their kingdom. They are very serious. Very serious. They never miss prayers. They never miss to do sacrifice. Never. If it is weekly, it is weekly. If it is monthly, it is monthly. They never. And not just small sacrifice. No. Hefty. Hefty. Because of you. So I wanted to believe today that the life I am living today, I am not comfortable where I am. I want something before the end of this year to happen in my life. I want something before the end of this month to happen in my life. I want you to decide that enough is enough. Where the enemies have kept me here, it is way too long.
Yes.
I must break forth and advance and move. Leo nataka uone moto ambao unaenda kutembea katika madhabahu haya. Mtumishi wa Mungu atakapokuwa anakuwekelea mkono, maono yako haijalishi ilifungwa na nani, nani amekuwa akitumia, ni nini walichonena. Nataka uamini tu kwamba leo kuna kitu kwa maisha yako lazima itendeke.
Amen.
Kuna hatua nyingine lazima upelekwe kwa maono yako.
Amen.
Maono ambayo ilikuwa imezimwa, hata hauoti, hata uoneshi, hata ufikirii. Leo unaanza kufikiria.
Amen.
The Bible says, as a man thinketh, so is he. Whatever vision you are thinking and it is in your heart and in your mind, today you are going to be that person in the name of Jesus.
Amen.
Ekueme, ekueme. Nataka tu uende mbele za Mwenyezi Mungu, uombee sadaka yako ya kufungua maono, na uambie Yesu jambo moja. Mara mingi mimi huambia kwamba sadaka ni roho. Sadaka inanena. Ndio maana waganga na wachawi wanaopelekewa sadaka zao na wa maadui. Maadui, waganga waambie maadui, nena vile unataka ifanyike, nena kwa hii sadaka. Atakwambia nena. Utasema asibarikiwe, asiende ng'ambo, biashara yake ianguke. Kwa nini ananenea kwa hiyo sadaka? Maana sadaka ni roho, ni roho. Kwa hivyo nataka utoe sadaka yako, uende mbele za Mwenyezi Mungu. Sijui unataka maono gani Mungu aitende. Unaweza kuwa na maono 10, Lakini leo kuna tu mmoja unataka Mungu akikutendea utasema kwa hakika maono yangu imetimia. Nataka tuende mbele za Mwenyezi Mungu tunapomwabudu. Mlilie tu Bwana. Mwambie Yesu, mimi niko hapa leo. Ninaamini unajua na naamini unaweza tena.
Yes, Lord.
Nataka tu usimame na sadaka yako unapomwabudu Mungu. Mwabudu Mungu kwa roho na kweli.
Ekwueme, Ekwueme, Ekwueme. You are the living God.
Simama tu kwa miguu yako unapomwabudu Bwana.
Is there no one like you? Ekwueme, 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 Ekwueme. You are the living God. Is there no one like you? Ekwueme, Ekwueme, Ekwueme. Hallelujah. You are the living God. Oh, is there no one like you? Ekwueme. Oh, Ekwueme. Ekwueme. You are the living God. Oh, is there no one like you? No one can heal me like you do, God. No one can touch me like you do, God. You are the living God. Oh, is there no one like you? No one can heal me like you do, God. No one can touch me like you do, God. You are the living God. Oh, is there no one like you? Ekwueme. Yes, Lord. We worship you, Lord. You are the living God. Oh, hey. Is there no one? Ekwueme. Jesus, we worship you, Lord. Ekwueme. Hey. You are the living God. Oh, is there no one? Ekwueme. Jesus. Ekwueme. You are the living God. Oh, is there no one like you?
While in that mood of prayer,
Katika hiyo hali ya maombi,
I say today is a day God has made
leo ni ile siku ambayo Mungu ameifanya ili tukafurahie
that we may rejoice in Him
ndani yake,
as we seek His divine intervention
tafuta nguvu zake za kiungu sababu ya maono yetu.
because of our visions. I said, I came to open the visions today.
Nasema kwamba nimekuja kufungua maono leo,
I have assignment with God
niko na kusudi na Mwenyezi Mungu
to take somebody somewhere.
kupeleka mtu mahali.
Where they said, you will not go.
Bado alisema kwamba hautaenda, lazima uende pale.
You must go there. Where there is no vision, the people.
Perish, pasipo maono watu wanaangamia.
That was the saying and the assertion of the wisest man who ever lived
Ule ukawa ni usemi wa mtu mwerevu ambao alikuwa ameishi duniani humu.
in this world, King Solomon,
Alikuwa ni Mfalme Sulemani,
the richest man.
mtu tajiri.
No king before him and after him
Kuna mfalme kwanza yeye na
has ever been rich like him,
amekuwa tajiri kumshinda yeye,
because he had a vision from God.
sababu alikuwa na maono kutoka kwa Mungu.
So the people God has brought them here today.
Na watu ambao Mungu amewaleta hapa leo,
Some came out outside the country.
wengine wametoka nje ya nchi,
Some have come up country
Wengine wametoka kule katika sababu tu kufungua maono yao,
specifically to open their visions. Vision for marriage,
maono ya ndoa,
vision to build a good house,
maono ya kujenga jumba zuri, kununua gari,
to buy a car, to marry, get married,
kuoa, kuolewa,
millionaire vision,
maono ya milionea,
job vision,
maono ya kazi, maono ya taaluma,
career vision, vision to fly out,
maono ya kwenda nje ama kimataifa,
vision to have children.
maono ya kupata watoto.
There are some people, they only get only girls,
Wengine wanapata tu watoto wa kike, wengine wanapata watoto wa kiume peke yake.
others only boys. God has sent them here today.
Mungu amewatuma hapa leo.
There are many testimonies which we see every day on the TV.
Kuna shuhuda nyingi ambazo tunaziona katika runinga kila siku.
We must go far.
Lazima tuende mbali.
Chapter 18 of Proverbs, verse 16.
Mlango wa 18, maono
A vision, a gift opens the way for the giver and ushers the giver to the realm of the great.
kwa kinamfungulia mtu milango na kinamweka katika ulingo wa wakuu.
Genesis chapter 8, verse 22.
Mwanzo 8,
As long as the earth endureth,
madunia itakavyokuwa,
harvest and planning will never cease.
mavuno na kupanda hakutakoma.
So we want to deal with grave spirits, Lucifer spirits, satanic spirits holding our visions.
Maroho ya makaburi, maroho ya shetani ambayo yanashikilia maono yetu.
This is a main service for opening of the vision.
Ni baada ya kufungua maono.
This is a vision you had to achieve this year.
Kuna maono ulikuwa nayo uyapate mwaka huu.
That vision has not come to pass.
Maono haya hayajakuja kutimia.
You have come to open that vision.
Umekuja kufungua maono hayo,
You have come to dedicate that vision.
umekuja kutia wakfu maono hayo.
A gift opens the way for the giver.
Kipawa kinamfungulia mlango mwenyewe.
Each man should give what he has decided to give in his heart.
Kila mtu atatoa kile ambacho ameamua kutoka kwa moyo wake.
For Solomon to achieve what he achieved,
Sulemani kupata kile ambacho alikifaulu kupata,
in 2 Chronicles chapter 1 verse 6, he went to the altar
akaenda kwenye madhabahu katika Mambo ya Nyakati
with 1,000 offerings.
na dhabihu ya maelfu.
That night, in the vision of the night, after the sacrifice, God appeared to him.
Usiku huo, katika yale maono ya usiku, baada ya dhabihu, Mungu akamtokezea
He says, ask for anything, you'll receive it.
akasema, uliza chochote utakipata,
Because he saw he had a vision.
sababu aliona ako na maono.
And he said, I have a vision.
Sema niko na maono kupata hekima.
Get wisdom. God said, I'll give you.
Mungu akasema nitakupatia
And many others on top of that.
na zingine zaidi juu ya hiyo.
So I just want us to worship God with this song.
Tumwabudu Mungu na nyimbo hii
Before we go into dedication, I just want to open the visions.
ikawa kufungua maono kabla tujaingia katika kutia wakfu.
Then after which we go to dedication
Tutaingia katika kutia wakfu na meza ya Bwana.
and the Holy Communion. So I just want you to go before God and speak to Him.
Nenda mbele za Bwana uongee na yeye.
There's this song that blesses my heart.
Na nyimbo hii ambayo inabariki moyo wangu,
Blesses my heart.
inaubariki moyo wangu.
I want the worshipers
Nataka waabudu
to flex their muscles, spiritual muscles, to lead us in this worship.
wakaachilie mwili wao, wakaachilie misuli yao ya kiroho, wakatuongoze katika nyimbo hii.
As we're worshiping this, pray for your sacrifice to open the vision.
Napomwabudu, ombea sadaka yako ya kufungua maono,
Then you pray for it,
alafu iombee.
and you line up here. Nani kama wewe Bwana? Hakuna. Nani?
Nani kama wewe Bwana? Sema mwingine. Mama, ni nani mwenye nguvu kama zako?
Sadaka yako tukaweze kuomba.
Lift your offerings.
Mungu nabariki sadaka ya kufungua maono. Mungu, nainua mkono vile Musa aliinua mkono kule kwenye bahari ya Shamu, maji ikafunguka, Waisraeli wakapita. Mungu, nasimama kama kuhani mkuu katika nyumba yako kufungua haya maono yote. Father, I open all the visions. Even those who are watching me wherever they are, they can't be here. Lord, they are connecting with this service, sending their sacrifice to open their vision. They are saying, Lord, as your prophet, as your priest is opening the visions, Lord, I connect in that power to have my vision opened by faith. Lord, I say thank you, because as you're going to make miracles here, manufacture miracles here, as you're going to perform miracles here, Lord, perform miracles for those who are watching us live, wherever they are, as they connect, wherever they are. Father, I open every vision. I decree prosperity and blessing. In Jesus' name we pray.
Amen.
Can I hear somebody say amen?
Amen.
So that sacrifice is blessed. So you line up there. I want them to line here. I want to begin to open their visions in Jesus' name.
Nataka kwanza kufungua maono yao kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Mko wangapi?
Oh, wengi.
Eh?
Wengi.
Simama. Simama.
Wengi.
Mko wengi.
Yes.
Mmemfanyia nini?
Funga.
Eh?
Tumefunga maono yake. Ati anafungua pesa.
Mmefunga nini?
Pesa ni kusema nini?
Eh?
Pesa ni kusema nini?
Nini ya?
Kuna pesa ni kusema nini?
Ati nini?
Wewe.
Anafungua pesa.
Yes, ni kusema nini? Pesa.
Okay.
Yes.
Unamaanisha nini anafungua pesa?
Anafungua maono ya pesa.
Anafungua Eh?
Tulifunga pesa hivi. Tulifunga pesa hivi. Tukafunga hivi. Hivi.
Mlifungaje pesa?
Ambia wani tulifunga hivi. Kuanzia kwa baba yake wakifuatana hivi. Tukaweka hivi tukaikalia.
Eh?
Tukasema hakuna mtu mwenye anapata pesa. Hakuna.
Hakuna mtu anapata pesa.
Yes, hakuna.
Hakuna.
Tuliweka line hivi.
Simama tuelezee. Sasa
Yeah.
so maono ya pesa iko wapi?
Tuliweka kwa mto.
Eh?
Yes.
Kwa mto.
Tuliweka kwa mto.
Mto gani hiyo? Mto gani hiyo?
Maji ikipita.
Mto gani hiyo?
Nzoia.
River Nzoia.
Nzoia. Yes.
Sasa ndio mliweka maono yake.
Yes. Yeah.
Sasa mliwekaje maono kwa River Nzoia?
Tuliweka kwa maji.
Kwa?
Alikuja nyumbani. Alikuja.
Alafu ukamwomba 20 bob.
Nikamwomba 20 bob. Yeah, 20 bob.
Ukapeleka wapi?
Hapo kwa maji.
Kwa maji.
Yes.
Inafanya nini kwa maji?
Nachukuanga tu 20 bob. 20 bob.
Unafunga watu na 20 bob. Sasa kwa maji inafanya nini hiyo pesa?
Yes. Yeah. Nakaa hapo. Vitu zangu zimekalia hivi.
Eh? Vitu gani zimekalia?
Nyoka inamshinda miaka.
Nyoka.
Nyoka vichwa hivi.
Nyoka ina ngojea kidogo.
Vichwa tatu.
Sasa nyoka iko ni miaka mingapi?
100. Hata baba yake anazaliwa anaipata.
100. Eh?
Baba yake anazaliwa anaipata.
Hata baba yake zaliwa aliipata.
Yeah.
Sasa imefunga baba yake.
Na iko na jina. Hiyo jina
Ngoja, inaitwaje?
nitakupatia.
Inaitwa Upatia.
Upatia. Watu wote wameitwa hiyo jina. Ni jina ya ukoo. Yes.
Sasa hiyo nyoka inaitwa Upatia.
Yes. Yes. Watu wote.
Sasa.